Shalom, naitwa David Sima. Karibu sana kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya kila siku. Leo tutajifunza jinsi ya kuishi mbali na hisia mbaya. Kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo haya pindi ninapoyaweka hapa. Tutaangalia jinsi ya kuishi mbali na hisia mbaya. Hisia mbaya ni nini? Hisia mbaya ni kuwa mtu wa uchungu, hasira, maumivu, kutokutosheka, kuwa na wivu, kuwa na msongo wa mawazo na mengine mengi yanayofanana na hayo. Tukisema hivyo, basi huyo ndiye mtu mwenye hisia mbaya. Kwa hiyo tutaangalia hatua 7 ni jinsi gani ya kuishi mbali na hisia mbaya. Na jambo la kwanza, kataa kuwa na wasiwasi. Ukisoma Yohana 16:33, Biblia inasema, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo katikati ya dhiki jipe moyo na kataa kuwa na wasiwasi. Maadamu wewe upo duniani, utakutana na nyakati ngumu, utakutana na mambo ya kutisha, lakini unapaswa kujipa moyo kwamba kama Kristo alivyoushinda ulimwengu, nami nitaushinda ulimwengu. Hapa ninapita tu. Kwa hiyo katika hali ngumu yoyote ambayo unaipitia, usiogope wala kuwa na wasiwasi, bali muamini Mungu kwamba utashinda. Ukisoma Luka 12:29 hadi 31, Biblia inasema, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana haya yote ndiyo watafutayo mataifa ya dunia, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote mtaongezewa. Kwa hiyo usianze kuwa na mawazo, usianze kuwa na wasiwasi nitaishije, bali we jambo la kwanza mtafute Mungu. Ukimtafuta Mungu na ufalme wake, yani ufalme wake maanake ukimtafuta Mungu na mambo yake yote, haya mengine yote utaongezewa kama nyongeza. Kwa hiyo ondoa wasiwasi wowote, bali jambo la msingi ni wewe kumwamini Mungu na kutenda kazi zake na kutafuta ufalme wake, na haya yote Mungu atakuzidishia. Na jambo la pili, kataa kuongozwa na hasira. Ukisoma Waefeso 4:26 hadi 27, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoweka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mhubiri 7:9 nasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo unapokuwa na hasira, jitahidi sana usitende dhambi. Jitahidi sana usikubali hiyo hasira ikuendeshe kufanya kitu fulani, bali unapaswa kuwa ni mtu wa kujizuia. Usiruhusu kuongozwa na hasira, usiruhusu kufanya jambo lolote lile kwa kuongozwa na hasira, kwa sababu siku zote hasira huwa haitendi mapenzi ya Mungu. Hasira inapelekea ugomvi. Upo kwenye mahusiano, ili uweze kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine, na mtu ambaye una mahusiano naye kwenye ndoa, na mwenza wako kwenye ndoa, unapaswa kudhibiti hasira yako, kwa sababu unapokuwa na hasira, hasira itakuchochea kwenye ugomvi na mwisho wa siku utaharibu mahusiano yako. Kwa hiyo muombe Mungu akuondolee hasira, maana wengi imewaharibia vitu vya maana sana. Hasira imeharibu mahusiano ya watu ya maana, hasira imeharibu kazi za watu. Kwa hiyo usikubali kamwe kuongozwa na hasira. Hasira siku zote haitendi mapenzi ya Mungu. Usikubali kujisifia kwamba wewe una hasira, bali muombe Mungu akusaidie. Usijisifie kwamba eti kabila lenu nyie mna hasira. Bali muombe Mungu akusaidie. Na jambo la msingi ni kwamba jifunze pia, unapokuwa na hasira, ondoka karibu na maeneo yaliyokuchochea kupata hasira. Umekaa sehemu fulani, upo ofisini, upo sehemu fulani, unaona mtu anakuchokoza, anakupandishia hasira, usimjibu, bali ondoka kimya kimya au nyamaza kimya, usimjibu.
Kwa sababu ukimjibu utaichochea hasira na itapelekea kwenye ugomvi. Na jambo la tatu, kataa kutokutosheka. Ukisoma Wafilipi 4:11 hadi 12, Biblia inasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kuziliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Katika maisha huwezi kuwa na kila kitu, ila jifunze kutosheka na kila unachokipata. Unapokuwa na roho isiyotosheka, unaruhusu milango ya tamaa kukuvamia. Nikisema kutosheka simaanishi ukubali kuwa na umasikini au na hali fulani duni, bali katika hali ya kupambana na maisha yako, yale ambayo unayapata, kubali kutosheka. Usikubali kuongozwa na tamaa na kuingia kwenye njia ovu ili upate kitu fulani. Mtu ambaye hatosheki ni yule mtu ambaye anaanza kuongozwa hadi na tamaa. Mimi sizungumzii ukubali kuwa kwenye comfort zone, hapana, bali endelea kupambana, lakini isifike hatua ambayo unaanza kuwa na tamaa mbaya, yani hautosheki kiasi kwamba unakuwa na tamaa mbaya ya kupata kitu kibaya, kupata kitu kwa njia ovu. Hiyo ndiyo hairuhusiwi. Hautosheki na maisha yako. Kama ni mwanamke unaanza kuwaza kwenda kutoa mwili wako ili uhongwe kitu fulani, hapana, bali endelea kupambana upate hilo jambo kwa njia za kawaida, yaani njia ambazo zinaruhusiwa. Na jambo la nne, kataa kuwa na msongo wa mawazo. Wengi wanakubali kwamba kuwa na msongo wa mawazo ni sehemu ya maisha na kuendelea kuishi kwenye hali hiyo, lakini Mungu hapendezi sisi kuishi hivyo. Usikubali kuruhusu jambo lolote lile likupe mawazo, bali jitahidi siku zote kwa kila jambo ambalo linakufesi, linakuumiza. Tafuta mtu wa kuzungumza naye, mwambie hilo jambo akusaidie. Zungumza na Mungu. Nafikiri jambo la msingi zaidi, kabla hata hujamweleza mtu yote, zungumza na Mungu, mwambie Mungu, niko na hali hii na hii na hii. Zungumza na Mungu, nenda mbele za Mungu, omba, mwambie Mungu, nisaidie hili jambo limenifika shingoni, nisaidie hili jambo. Ongea na Mungu na pata mtu unayemwamini uzungumze naye. Usikubali kubaki na kitu kinakutatiza, kinakupa mawazo, kinakupa msongo wa mawazo. Usikubali. Msongo wa mawazo unaumiza, unaleta magonjwa na uharibifu mwingi kwenye mwili. Kwa hiyo usikubali, bali jaribu kutafuta suluhisho kwa kila kitu ambacho kinakupelekea uwe na mawazo. Bali na muda mwingine hayo mawazo yote ambayo yanakutatiza yakabidhi kwa Mungu, naye atakupigania. Biblia inasema mtwikeni yeye fedheha zetu zote. Mambo yote yanayokusibu unapaswa kumtwika Mungu, unapaswa kumtwika Yesu, kwa sababu alikufa pale msalabani kwa ajili yako. Kwa nini uanze kuwa na mawazo? Umekosa kitu hiki, umekosa kitu hiki. Pambana na mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu na kuachia hili jambo. Ndoa yako inakupa shida, mwambie Mungu na kuachia ndoa yangu. Mahusiano yako yanakupa shida, mwambie Mungu na kuachia mahusiano haya. Kazi yako inakupa shida, mwambie Mungu shughulika na hii kazi. Kila kinachokusumbua kikabidhi kwa Mungu, Mungu atafanya. Tatizo letu ni kwamba tunakosa imani. Unakosa imani. Usikubali kuwa mtu wa kukosa imani, bali yakabidhi mambo yako kwa Mungu na kuwa na imani kwamba Mungu atafanya. Na jambo la tano, kataa kuwa na wivu. Epuka mawazo yanayokupelekea kwenye wivu na kutamani kuwa na kitu fulani ambacho huna. Badala yake mtazame Yesu juu ya maisha yako, naye atafanya kwako. Kama unahitaji jambo fulani, badala ya kuwa na wivu, bali tafuta kwa njia ya halali. Usimuonee mtu wivu kwa kile ambacho anacho, bali mshukuru Mungu kwa alichokupatia, Huku ukiendelea kupambana na wewe kwa njia sahihi kwamba utapata. Kasome Yakobo 3:16 hadi 17. Ukijifunza kusherehekea au kufurahia mafanikio ya watu wengine, basi Mungu atakusaidia na wewe utafanikiwa. Lakini ukiwa ni mtu mwenye wivu juu ya mafanikio ya watu wengine, unakuwa na wivu, watengeneza chuki, haufurahii mafanikio ya wengine, basi na wewe hautafanikiwa. Bali unapaswa kufurahia mwenzako amefanikiwa, furahia mafanikio yake, mpongeze, furahia. Unapofurahia mafanikio ya wengine, na wewe unafanikiwa. Kataa kuwa na wivu ambao unakupelekea hadi kutengeneza chuki. Mwenzako kafanikiwa, watengeneza chuki juu yake, haikusaidii kitu. Furahia pamoja naye, jifunze kwake akusaidie. Badala ya kuwa na wivu na chuki na kumchukia, bali jifunze kwake akufundishe namna nzuri ya kufanikiwa. Na jambo la sita, kataa kuwa na uchungu. Kataa hali yoyote ya uchungu ndani yako, bali kubali kuwa huru kwa kukataa mazingira yanayokufanya kuwa na uchungu. Mara nyingi hali ya uchungu husababishwa na moyo wa kutokusamehe. Hivyo jitahidi sana kuachilia msamaha kwa yeyote anayekukosea, kwa sababu kufanya hivyo ni kwa faida yako, hata kama yule aliyekukosea yeye haoni kosa lake. Usikubali kuwa na uchungu. Usikubali ndani yako eti una uchungu ndani yako, unasema mtu huyu amenikosea, mimi siwezi nikamsamehe. Usikubali kamwe. Ukifanya hivyo unakuwa wewe ni dhaifu, kwa sababu msamaha unatoa kwa ajili ya faida yako. Mtu akikukosea, anakuumiza, wewe msamehe, achilia, mwache aende, kuliko kuendelea kubaki na kitu moyoni. Unaumia, unashindwa kufanya mambo yako, unashindwa kufanikiwa, unashindwa kufanya kazi zako vizuri, eti una mtu moyoni anakusumbua, eti amekukosea, hutaki kumwachilia. Usikubali kufanya hivyo. Usikubali kuwa mtumwa wa maisha yako, bali msamehe, kwa sababu msamaha ni kwa ajili yako, sio kwa yule unayemsamehe. Yule unayemsamehe unaweza ukamwambia nimekusamehe, lakini yeye hata asizingatie. Lakini wewe unayetoa msamaha ni kwa ajili yako. Kwa hiyo mtu anapokukosea, akikuumiza, amekufanyia kitu kibaya, wewe msamehe, mwambie nimekusamehe. Usikubali kuwa na uchungu naye, kwa sababu uchungu unakuumiza na utakutesa. Na jambo la saba na jambo la mwisho, kataa hali ya kukosa tumaini. Yaani mtu aliyekosa tumaini ni mtu ambaye yani yupo tu, hata kesho hajui kama atafika. Yani haoni tumaini la maisha yake kuendelea, haoni kama kuna sababu ya kuishi, amejikatia tamaa, anaona dunia haifai, bora nijiue, bora niondoke kwenye hii dunia. Usikubali kuwa mtu wa namna hiyo. Hali ya kukosa tumaini inakuua na kukuangamiza siku hadi siku. Ukiona mtu amejiua, mtu huyo maana yake alikosa tumaini la kuishi, aliona kwenye hii dunia hafai kabisa kuishi. Usikubali kuwa mtu wa hivyo. Usikubali kuona huna sababu ya kuishi eti kwa sababu tu kuna mtu amekuumiza, eti kwa sababu tu kuna mtu amekukosea, eti kwa sababu tu kwenye yale mahusiano umeachwa, eti kwa sababu tu ndoa imekushinda. Usikubali kukosa tumaini eti kwa sababu umefukuzwa kazini. Usikubali kukosa tumaini, bali endelea kuweka tumaini lako, endelea kumwamini Mungu. Mwamini Mungu kwamba katikati ya haya majira ambayo napitia, katikati ya majira ya mimi kuachwa, lipo jambo la kujifunza, na naamini ya kwamba ninakwenda kwenye ushuhuda mkubwa, ninakwenda kwenye hatima kubwa. Katikati ya wewe kufukuzwa kazi, mwamini Mungu kwamba atakupeleka kwenye kazi nzuri zaidi. Katikati ya wewe kuachwa na yule mpenzi wako uliyekuwa unampenda, muamini Mungu kwamba anakupeleka kwa mtu mzuri zaidi. Kwa hiyo usianze kukosa tumaini eti unasema mimi hakuna haja ya kuishi. Ndugu yangu, Wewe bado una sababu ya kuishi. Wewe bado kuna kusudi unapaswa kulitimiza. Usikubali ukakosa tumaini la kuishi, eh? Bali endelea kumwamini Mungu kwamba atakujaza katika mahitaji yako yote. Kataa kabisa roho na mawazo yanayokujia ya kwamba mawazo yanayokujia wewe kukosa tumaini. Haijalishi umepitia katika hali gani, ila wewe endelea kuweka tumaini kwa Mungu na kumwamini kuwa atakupigania katika kila hatua, na yeye ni Mungu mwaminifu katika yote. Yeye anajibu zaidi ya yale tunayoyawaza, zaidi ya yale tunayoyafikiri, anaweza kufanya. Kwa hiyo usikubali kuwa mtu wa kuongozwa na hisia mbaya. Usikubali kuongozwa na hasira. Usikubali kukosa tumaini. Usikubali kuwa mtu wa hasira. Usikubali kuwa mtu wa wasiwasi. Usikubali kamwe kuwa mtu wa uchungu. Usikubali kuwa mtu wa wivu, bali mwambie Mungu akusaidie uweze kushinda. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Asante kwa kujifunza. Niandikia kwenye komenti ni kitu gani umejifunza au ungetamani nikusaidie zaidi. Usiache kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Instagram natumia David Ayubu Sima, vivyo vivyo TikTok David Ayubu Sima. Kama una swali lolote usiache kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp 076 9656 722. Mungu akubariki sana.